Kilimo hili la Kianga na Dole, haya yote ni maeneo ya vyanzo vya maji na ni maeneo ya kilimo. Kwa hiyo wananchi waliokwenda kuvamia katika eneo hili la Kianga, hasa lile eneo la Sharkia ambalo tumekwenda kulizuia,
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amefahamisha kuwa kwa mujibu wa mpango mkuu wa matumizi ya ardhi uliotiwa saini hivi karibuni, maeneo hayo yametengwa kwa shughuli za kilimo na mengine ni vyanzio vya maji, lakini wananchi wasiokuwa waaminifu wameyavamia na kuuza kwa ajili ya makazi kinyume na taratibu. Akizungumzia kuhusu ubomoaji wa nyumba zilizojengwa katika maeneo ya Eka Shehia ya Kianga, amesema umefanyika kwa mujibu wa sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na haina nia ya kuwaonea wananchi.
ni kweli kwamba wapo watu wengi ambao wamezitumia eka katika matumizi yasiyokusudiwa, kwa maana ya kuwa eka kwa maumbile kazi yake ni zinatumiwa kwa kilimo, wao wamezitumia kwa ujenzi wa makazi, kwa kukata viwanja na kuweka makazi. Ninachoomba kuwafahamisha wananchi ni kwamba hivi sasa ambavyo mimi nazungumza, tunazo zaidi ya ekari 120 tumeshazibainisha kuwa ni ekari ambazo zimebadilishwa matumizi kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunachofanya nini? Tunachofanya kwanza ni kuzuia eneo ambalo halijaharibiwa sana, ambalo ni la kilimo. Baadaye sasa tunakuja kwenye maeneo yaliyobaki. Haina maana ya kwamba aliyejenga leo kwenye eka amenusurika, hapana. Utaratibu utamfika tu. Tutatoka huku tutakwenda na huku ambapo yeye yupo. Na kwa hilo nichukue nafasi hii kuwasihi sana wananchi wenzangu, asiuziwe mtu kiwanja. Viwanja kwa mujibu wa sheria za serikali haviuzwi.
Jumla ya nyumba 74 zimebomolewa katika maeneo ya Kianga Sharkia kufuatia baada ya kubainika wananchi kuvamia maeneo hayo yaliyojengwa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.